Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tems, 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 popote ulipo unatafutwa. Tunataka tujue bwana, siri ya mafanikio yako ni nini, kwa sababu sio masihara. Tems anazidi kuchanja mbuga, Tems anazidi kwenda kimataifa zaidi. Jana bwana, Tems amekutana uso kwa uso. Yes, the bad girl Riri anaitwa Rihanna Fenty. Yes, jana bwana kumefanyika uzinduzi wa TV show ya Rihanna kwa msimu wa tatu. Hii show inafahamika kama Savage X Fenty Show ambayo inafanyika sasa kwa mara ya tatu, na kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria jana alikuwa ni Tems ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani. So kwenye red carpet pale umeonekana kupiga picha, lakini baada ya kupiga picha Rihanna anaonekana kuzungumza na Tems, na mazungumzo yao yanaonekana kabisa kwamba Rihanna alikuwa so excited kukutana na Tems, kwa sababu tunapomzungumzia Tems sasa hivi kwenye muziki wa Afrika, kusema ukweli amelishika sana soko baada ya kolabo yake na Wizkid kwenda kimataifa zaidi. Tems bwana amekuwa na upepo sana. Yes, baada ya Essence kutoka tu watu mbalimbali wameanza kumuona Tems, EP yake imefanya vizuri, na jana amekutana na Rihanna. Na kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao, watu wengi wanamfananishaga Tems na Rihanna kuanzia muonekano, sura, japokuwa Tems ana mwili mkubwa, lakini pia hata kwenye kuimba ukimsikiliza vizuri Tems unaweza kusema kwamba huyu sio msanii kutoka Afrika, unaweza kusema msanii huyu kutoka Marekani au Rihanna. Kuna sauti fulani hivi zinafanana kati ya Tems na Rihanna. Okay, all in all jana wamekutana. Pengine ilikuwa ni ndoto ya Tems kukutana na Rihanna, lakini hata kwa Rihanna inaonekana kwamba alikuwa excited sana kukutana na Tems, binti mdogo anayefanya makubwa kwa sasa kwenye muziki, na kiuhalisia kabisa Tems kwenye upande wa wanawake Afrika kwa sasa yeye ndo anazungumzwa sana, yupo midomoni, na sasa hivi yupo kwenye ziara nchini Marekani. Unaweza kucheck video hizi, footage za video hizi wakiwa pamoja nazungumza, na kuna sehemu hapa Rihanna anasema oh my god, yuko so excited kukutana na Tems katika sehemu kama ile kwa sababu show inaandaliwa na yeye mwenyewe Rihanna, pengine labda kutegemea kumuona Tems, au pengine uongozi wake walimwalika Tems na lakini yeye alikuwa afahamu kwamba Tems atakuwepo, au yeye mwenyewe alipenda pia Tems awepo kwa sababu Tems yuko Marekani. So amekutana naye face to face, pengine kuna chochote kitatokea kati ya Rihanna na Tems, we don't know, lakini kwa namna hivi ambavyo Rihanna ameonekana kumchangamkia Tems, ni wazi kabisa kwamba there is something ambayo itatokea huko baadaye. All the best kwa Tems, zidi kutuwakilisha Afrika, zidi kuwakilisha pia Nigeria, ina noma bana. Lakini pia hata Tems anamtia hasira bwana msanii wetu kutoka WCB Zuchu, alisema kwamba Tems anamtia hasira sana kwenda mbele zaidi. So pengine hatua za Tems zitamwamsha pia Zuchu kwa kuanza kukaza zaidi kimuziki ili aweze kufika katika level kubwa ya muziki wake. Je, unadhani kwamba Zuchu atafanikiwa hiyo mission yake ambayo ameipanga kuifanya kufika katika level ambayo Tems yupo, kuongelewa kimataifa? Kwa sababu Zuchu mwenyewe aliweka wazi kupitia Insta story yake kwamba da, se Tems, hii stage iliyopiga ni kubwa sana, baada ya kushirikishwa kwenye album ya Drake inakwenda kwa jina la Certified Lover Boy. So Zuchu alionekana kupata hasira sana na kusema kwamba acha niende zangu studio tu, maybe atafika. Masuala ya ushindani wa ndani hauna msingi sana, ngoja aendelee kwenda mbele zaidi na muziki wake. Mimi ni Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Ni cheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani. Bye bye.